Kufanywa imara ni hali ya kuwa na nguvu na kutotikisika. Huo kufanywa imara.
Uyashike maneno yangu, uzishike amri zangu zote, zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo, ziandike juu ya kibao cha moyo. Mwanangu, yashike maneno yangu.
Tamko la neno katika imani kufanywa imara. Mtazamo wa kwanza, tamko la neno katika imani kufanya imara utu wa ndani wa mcha Mungu kwa kazi ya Roho ni kuziwezesha hisia zake, mawazo. Utu wa ndani kwa mcha Mungu kwa kazi ya Roho ni kuziwezesha hisia zake, mawazo yake na makusudi ya moyoni kuwa chini ya mwelekeo wake, ili kwamba Roho wa uzima aweze kudhihirisha nguvu zake kupitia kwetu na udhihirisho mkubwa. Mtazamo wa pili ni utu wa ndani. Tunapozungumza utu wa ndani ni nini? Utu wa ndani ni nini? Ni mahali panapofunua mwenendo wa mcha Mungu katika kuyadhihirisha maisha yake ya imani yaliyo ndani katika Kristo Yesu. Maisha yake ya imani. Kwa hiyo hiyo tangulizi, na nikuongezee kidogo, kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho. Fanya imani kwa nguvu kwa kazi ya Roho, ambayo ndio hedi yenyewe, ni hali ya kuwezeshwa kuwa thabiti kinguvu, hali ya kuwezeshwa kuwa thabiti kinguvu ndani ya imani iliyo katika Kristo Yesu kupitia juhudi ya huduma ya Roho wa Mungu, kupitia juhudi ya huduma ya Roho wa Mungu. Tuko hapo vizuri? Andiko letu kitabu cha Wafilipi ile sura ya kwanza, tunauangalia mstari wa 9, lakini twende katika mabainisho yake ule mstari hata wa 11. Kwa hiyo nikuombe sasa, soma Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 11.
Filipi 1:9 hadi 11, neno la Mungu nasema, na hii ndiyo dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote, mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo, hadi mmejazwa matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo, kwa utukufu na sifa ya Mungu.
Kwa utukufu na sifa ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo haya ni maombi ya Paulo kwa kanisa la Wafilipi. Kwa ombi la Paulo, na ombi hili amelitamka kuwa ni dua. Dua tunaongea au tunaleta tafsiri ya kwamba yalikuwa maombi maalum kwa ajili ya kanisa la Wafilipi. Kwa hiyo alitazama nini? Kulikuwa na kitu kilichokuwa kinatazama na mtumishi huyo kwa roho. Yeye kama baba wa imani akilitakia baraka kanisa Katika mwendo mzima wa utawa au kumcha Mungu. Na wakati alipokuwa akiliangalia jambo hili katika Roho, tunaona ya kwamba Roho wa Mungu akimwongoza katika mambo mawili ili yapate kuleta ukamilisho katika maisha yao ya utawa. Ndio maana ukiangalia katika mstari wa 9 akasema kwamba na hii ndiyo dua yangu na hayo ndiyo maombi yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi. Pendo lenu lizidi kuwa jingi, akiwatakia mwendelezo katika maisha ya utawa, yamilike maisha yao, na kisha wapate umiminiko wa penzi la Mungu, la penzi kwa Mungu katika maisha yao ya imani. Haleluya! Ndipo akasema wakati lile pendo lao likiwa linamiminika kwa wingi, lile penzi lao likiwa limemiminika kwa wingi, kuna kitu anakieleza sasa kibainishwe katika mambo mawili. Anasema katika hekima na ufahamu wote. Kwa hiyo katika maneno mawili, unaona lile penzi lao. Unajua ni hivi, ikiwa mwelekeo wa mtu katika maisha yake akampenda mtu fulani, sasa ule mtazamo wake wa kumpenda yule mtu, manake linatazama lile pendo, sasa linatamkwa kuwa pendo, ule mwelekeo wake juu ya yule mtu, kwamba lile pendo lake la kumpenda Mungu. Kwa hiyo ukamilifu wa lile pendo ndio tunayaona mapenzi. Na sasa huyo mtu, hilo pendo lake ili liweze kuwa thabiti, kuna kiungo kingine ambacho ni hekima. Kwa hiyo hekima ikiunganishwa pale katika pendo lile, ikaunganishwa lile hekima, maana yake tunatafsiri kwamba uwezo wa mtu huyu wa mapenzi utakuwa ni wenye nguvu ya akili ya Mungu ndani ya akili yake. Kwa sababu hii, kwa ajili hiyo, sio rahisi kudanganywa, maana akili ya Mungu haidanganywi. Hekima inayozungumzwa hiyo ni akili ya Mungu. Wakati akiangalia akili ya Mungu ndani ya akili ya huyo mcha Mungu, hapa ndiyo penzi lake litakuwa thabiti katika Mungu, litakuwa imara katika Mungu. Lakini ndani ya maombi hayo akitafakari uwezo wa hekima ndani yao, akaleta kiungo kingine, ufahamu wote. Ufahamu wote, tafsiri yake katika lugha ya Kigiriki haifunue katika ufahamu wa kibinadamu, isipokuwa ni ufahamu wa kiroho ndani ya moyo wa mwamini. Kwa hiyo ufahamu huo wa kiroho ndani ya moyo utampa nafasi au utatoa fursa ya mtu huyu kuyabainisha mambo mema na mabaya, kisha kutembea katika usahihi wa utawa wake wa kumcha Mungu kwake. Mpate kuyakubali, mpate kuyakubali yaliyo mema.
Mungu katika hekima na ufahamu wote. Lengo kubwa hawa watu wapate kuyakubali yaliyo mema, kwa sababu mwenendo wa utu wa kale ulikuwa haupokee mambo mema, ulikuwa unapokea mambo mabaya, visasi, kudharauiana, kutukanana, kunung'unikiana, kulaumiana. Mwenendo wa kale ulikuwa unaishi katika mfumo huo, lakini tunaona sasa tunaona ile dua akiwatakia baraka hao waunganishwe na hekima, waunganishwe na ufahamu. Hapo tunaona sasa vitu hivyo vinapounganishwa ndani yao, utu wao unakuwa utu mpya kwa mfano wa Kristo. Na kwa sababu utu unakuwa utu mpya kwa mfano wa Kristo, ndipo hapo tunaona lengo litawezesha watu hawa kuyakubali yaliyo mema. Tuko hapo? Ehe. Sasa watakapoyakubali hayo yaliyo mema, anasema kuna kitu kitafanyika. Ndio maana anatumia neno ili mpate kuwa na mioyo safi, kwa maana ya kwamba ule utu wetu wa ndani, ule utu wetu wa ndani ulio mpya, unapokuwepo katika maisha ya mcha Mungu, huyu mtu anakuwa msafi, anakuwa msafi kwa maana ya kiungo cha hekima na ufahamu. Ndio maana anapewa kuyakubali mambo mema, lakini pia ili awe msafi wa moyo, dhamiri njema, moyo mweupe, mtakatifu. Haleluya! Ndio maana nasema wakati mambo haya yakikamilishwa ndani yao, anasema bila kasoro, bila waa, mpaka siku ya Kristo. Ina maana wakati watu hao wakiunganishwa na wakatembea katika kuyapokea yaliyo mema, tunaona ni wasafi wa moyo. Maisha haya yaendelee mpaka siku za Kristo, maanake mpaka Kristo atakapokuja. Mstari wa 14 anasema hali mmejazwa matunda ya haki, hali mmejazwa tunda la utakatifu, matunda ya utakatifu kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo, kwa sifa, kwa utukufu, kwa sifa, kwa heshima na sifa ya Mungu wetu. Haleluya! Tuko pamoja kanisa, tuko pamoja kanisa. Hilo ndilo lengo kubwa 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 kubwa, kwamba uje ufundishwe, ili Mungu akikupa neema basi unakuja unajifunza, ili ufanywe imara, kwa sababu hekima ya Mungu ndiyo inakufanya wewe uwe imara. Ufahamu wa kiroho ndani ya moyo wako utakufanya wewe uwe imara, utu wako wa ndani uwe imara, sio mtu wa kuzolewa, sio mtu wa kudanganywa. Si unajua watu wengine wanadanganywa kwa sababu ya mazingira ya maisha hayo, anadanganywa na anakubali udanganyifu. Ndio maana mazingira mbalimbali, hata watu wanaotoka nje ya ndoa zao ni kwa sababu wamedanganywa. Unaona, kuna mazingira yaliyoruhusu kuwadanganya, lakini kama wangelikuwa utu wao ukawa imara, umejaa hekima ya Mungu na ufahamu wote, unamruhusu yeye kujua mema na mabaya, aisingekuwa rahisi kutoa miguu nje. Angekuwa ni mtu shujaa, ni mtu ambaye ni giant in God, Anakuwa na shangwe anapoingia katika dhiki, anamuona Mungu mbele yake, kwa sababu Mungu wetu hukamilika katika udhaifu huo. Sio kwamba sasa kwa sababu una Mungu sasa utatembea kama mtu anaruka kwenye mabawa, raha na mstarehe. Wokovu ni vita. Geukie jirani yako mwambie wokovu ni vita dhidi ya shetani. Kwa hiyo usikate tamaa.